Kama unavyofahamu tayari bodi ya ligi imeshakwisha kutoa ratiba ya michezo ya viporo ambayo inayokabili timu kama Namungo, lakini pia timu kama Simba ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, kwa maana Simba inashiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini Namungo inashiriki kombe la shirikisho, na hivyo iko baadhi ya mechi ambazo zilishindikana kuchezwa ndani ya ratiba na hivyo kuahirishwa na zimepangiwa tarehe rasmi ya kuchezwa, na ambako Simba wataanza dhidi ya Dodoma kule mjini Dodoma, Jamhuri pale, na kwa kiasi kikubwa pia michezo mingine mbalimbali ikiwa inafuata, ikiwemo mchezo dhidi ya Azam ambao utapigwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021, kabla tu haijafika hata siku ya wapendanao. Kwa hiyo utakuwa unakubaliana nami kwamba huu ni moja kati ya mchezo ambao utavuta karibu sana hisia za mashabiki wengi kwa kiasi kikubwa, kwa namna ambavyo watakuwa wanasubiri na kuweza kuona ni kipi kitakachoweza kufanyika kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Azam, lakini upande wa Simba pia ambao wana hamu kubwa ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawakabili, lakini pia kuongeza alama na kuendelea kuwa defeat na kuharibia zaidi wale ambao wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu. Nazungumzia Yanga wenye 44 alama mpaka hivi sasa mara baada ya kucheza michezo ipatayo 18. Kocha mkuu wa klabu ya Azam George Lwandamina ameongeza msisitizo wa programu ya mazoezi na kujiandaa na mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Simba ambao utakuwa ni mchezo wa kiporo utakaopigwa Februari 7. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba na Azam kukutana msimu huu ambako unatarajiwa kupigwa Februari 7 mwaka huu, ukiwa mchezo wa kwanza wa kiporo wa mzunguko wa kwanza wa ligi. Kumbukumbu ya mwisho ya timu hizo kukutana na ushindi wa mabao 3-2 waliopata Simba Machi 4, 2020 kwenye mchezo wa mzunguko wa pili msimu uliopita. Utakubaliana nami kwamba pale ambako wamekuwa wakikutana miamba hawa wa soka, kwa maana kwamba walambalamba matajiri wa Dar es Salaam pamoja na miamba wa soka, kwa maana mabingwa watetezi Simba, umekuwa ni mchezo wenye mvuto wa aina yake. Akizungumza maandalizi ya ujumla kuelekea kwenye mchezo yao ya ligi kuu, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Azam Zakaria Thabit Zaka Zakazi amesema kuwa kikosi chetu kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo mzunguko wa pili, kianza mara baada ya kukamilika pia kwa michuano ya Mapinduzi ambako tulicheza michezo mitatu ya kujipima nguvu. Kati ya michezo hiyo tulishinda michezo miwili, tulipoteza mchezo moja na kumaliza mchezo dhidi ya KMC ambao tayari wameshinda kwa bao 3-1, magoli ambayo yamekuwa kambani na Prince Dube Mpumelelo akiweka nadhani mawili na moja likiwekwa na Mudathir Yahya ambaye alikuwa anashuhudia pia pambano hilo kwa kiasi kikubwa. Mchezo hii ni sehemu ya maigizo ya kocha Lwandamina ambaye kwa kutambua ugumu wa mchezo wetu kwanza dhidi ya Simba utakaopigwa Januari 7, ambao pia kupatiwa mchezo mingine kujipima nguvu ili kufanya kikosi chake kiwe tayari kwa mchezo huo dhidi ya Simba. Tunajua Simba wana kikosi kizuri, wameongeza nguvu kupitia kwa usajili, lakini hata sisi tumesajili na tumejipanga vizuri kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo. Ni maneno ya Zaka Zakazi Zakaria Thabit akiweza kuweka maneno bayana, lakini pia kufahamu fika na kutana na Simba ya aina gani, wakijipanga kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana ili kuweza kupata matokeo mbele ya miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia wanaopambana kuweka ufalme kunako michuano ya kimataifa. Narejea ratiba hapa kuona ni tarehe 7 Februari 2021 Mkapa Stadium, Simba dhidi ya Azam, ambayo ratiba hii imeombwa kuweza kuzingatiwa, lakini Simba ataanza dhidi ya Dodoma FC ambako ataanzia ugenini Jamhuri Dodoma tarehe 4 Februari 2021. KMC atakuwa anakipiga dhidi ya Namungo hiyo Februari 4 Uhuru Dar es Salaam. Namungo pia atakuja kupiga dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 7 hiyo. Kwa hiyo atakuwa na hizo back to back dhidi ya Simba, ambayo ni ratiba ya mechi ya viporo ya VPL ambayo inatarajiwa pia kuweza kuwa ngumu, lakini inatakiwa kuweza kuzingatiwa ili kuweza kurejesha ule mwelewano na msimamo pia, kwa maana kwamba kuona namna gani ambavyo baadhi ya timu zinaweza kurejea katika makali yake na kuweza kufanya vizuri kama ambavyo inatarajiwa na kuweza kuona nini ambacho kinafaa kuweza kufanya kwa kiasi kikubwa kwa kipindi na siku za hivi karibuni. Tutakubaliana kwa pamoja kwamba tunao wakati mzuri zaidi wa kuweza kujadili hili, lakini tunao wakati mzuri wa kuweza kushuhudia kandanda safi kutoka kwenye timu hizi tofauti tofauti, kwa maana ya ukiangalia timu kama Azam ambayo imekuwa na performance nzuri lakini haikuwa na matokeo mazuri, ni kama ilipoteana tangu kuumia kwa Prince Dube ambaye amerejea, na mwisho wa siku pia wameweza kucheza mchezo wao dhidi ya KMC ambako Prince Mpumelelo Dube ambaye amerejea aliweka mabao mawili kambani, Mudathir Yahya akiweka bao moja, Kwa upande wa Azam na mchezo huo kuweza kumalizika kwa Azam kupata ushindi huo katika pambano lao hilo ambalo lilikuwa likipigwa na kuweza kushuhudia ni kwa kiasi gani. Kwa ni mchezo wa kirafiki kwa upande wao, ilishuhudiwa mpaka second half, kwa maana ikianza kipindi cha pili ikiwa ni 1-1 katika KMC walipohakikisha kwamba wana balance ubao na matokeo yao, na mwisho wa siku pia kuweza kusababisha kile ambacho kilitajwa kwa upande wao kuwa ni upande mzuri, na kwa hakika ilikuwa ni katika nyakati nzuri za wao kujiandaa. Wamekuwa na michezo mingi sana ya kujiandaa, michezo mingi ya kirafiki upande wa Azam. Nadhani hii inaweza kuwaimarisha zaidi na kuwafanya kuwa bora zaidi, kwa maana kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, na hivyo kutengeneza maelewano na uelewano ambao ungeweza kuwa na wakati mzuri zaidi, kipindi ambacho mengi ambayo yamechukua nafasi yanaweza kuchukua nafasi na kuweza kutengeneza uwezekano mkubwa wa kuona kwa namna gani ambavyo Azam wanaweza kafurukuta mbele ya Simba ambao wamekuwa hawana matokeo mazuri sana mbele yao, kwa maana Azam wamekuwa hawana matokeo mazuri mbele ya Simba kwa michezo ya siku za hivi karibuni, kama alivyokutajia mchezo wao mwisho kukutana kati ya match mbili nadhani, kama sio nne, walipokutana ilikuwa ni machi 4, wakati Simba anakutana nao kupata ushindi wa goli 3-2, na hivyo anakutana nao kwenye mchezo wao wa kiporo ambao kwa kiasi kikubwa pia utakubaliana nami kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Dube yuko sawa na kutupia katika mchezo huo pia mwanzo wake wa kurudi kwenye makali yake, na hiyo unaweza ukaitazamia kama sehemu mojawapo pia kuwapa salamu Simba kwamba anakuja na yuko timamu sana kuweza kukutana nao, na hili ni jaribio jingine kwa upande wa Simba kuweza kuona namna gani kabla hawajaelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenda kukipiga dhidi ya AS Vita ambao watakwenda tarehe 12 ndio mchezo utaenda kupigwa. Kwa hiyo wanacheza tarehe 7 na siku 4 mbele watakuwa tayari wameshafika huko kwenda kukabiliana na AS Vita katika hatua ya makundi, mchezo wa kwanza ma first leg, kabla hawajarejea hapa nyumbani tena kuikabili ama kuona ni matokeo gani wameyapata kule na wanahitaji matokeo ya aina gani dhidi yao hapa nyumbani nchini Tanzania. Pasina shaka yoyote, najua huu ni moja kati ya mchezo muhimu sana kwa Simba, ni mchezo muhimu kwa Azam kuweza kuhakikisha kwamba wanarejea vizuri kwenye ligi kuu ambayo hawakumaliza vizuri katika mzunguko wa kwanza, na hivyo wana nyakati nzuri sana kuweza kuona hii michezo ya kiporo pia kwa upande wao itakuwa nzuri. Kwa Simba hii inaweza ikawapa nafasi nzuri pia ya kuona kwa namna gani ya kuweza kuwasogelea wapinzani wao karibu, kwa maana wale wanaongoza vinara wa ligi kuu. Nazungumzia Yanga na Azam pia wanataka kuona namna gani ya kumuondoa Simba katika nafasi ya pili. Kwa ni mchezo ambao una vitu vingi ndani yake, una vitu vya tofauti tofauti, una vitu ambavyo kila timu ina malengo yake kwenye mchezo huu. Utasikia maafisa habari wa timu zote wanapambana kuweza kuelezea hii. Nadhani Simba wanamaliza mchezo wao dhidi ya TP Mazembe kwa maana ya Simba Super Cup na kuweza kuona kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawekeza nguvu kubwa sasa kwenye michezo yao ya viporo, lakini pia kuwekeza nguvu kwenye michezo yao ya ligi na kuona namna gani ambavyo wanaweza kaondoka. Kwa hiyo Simba atacheza michezo miwili kabla ya kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi dhidi ya AS Vita pale DR Congo. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mzuri kwao kujipima katika michezo yao miwili mara baada ya michezo miwili mingine ambayo wamecheza dhidi ya Al Hilal pamoja na TP Mazembe Englebert pale DR Congo. Mimi ni Kevin Novat, kama unafahamu hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe.